Ya Yesu Kristo, watu ambao ametumwa kwao, ambao aliingia pale Yerusalemu kwa kutimiza unabii, akachukua mwanapunda akapanda, hosana hosana, mfalme wa Wayahudi kafika. Wakamkataa wakimuuliza, wewe unasema wewe kweli ndiye Kristo? Akamwambia mimi ndiye. Wakakataa. Adhabu yake ni nini? Yesu Kristo akahukumiwa kuuawa. Kwa nini Mungu Baba aliruhusu Yesu afe kifo cha laana? Atundikwaye amelaaniwa kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati. Kwa nini Yesu ilibidi auawe tena katika kifo cha laana, mwana wa Mungu? Hapa ndipo mnisikilize vizuri wapendwa. Kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi, atundikwaye amelaaniwa. Nini sababu? Yohana Mbatizaji ambaye ndio mtangulizi wake Yesu Kristo, akiwa ana wanafunzi wake, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo kazi ya pili ya Bwana wetu Yesu Kristo kabla atajaanza kukataliwa na Wayahudi, alikuja kama mfalme. In case watakataa awe mfalme, ana kazi ya kuichukua dhambi ya ulimwengu. Sasa kuna tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Yaani ulimwengu ni sisi wanadamu, sio miti. Miti haina dhambi, jua halina dhambi bwana. Sio dhambi ya ulimwengu, yani walimwengu ni sisi wanadamu na mifumo yetu ya maisha, ndio inaitwa walimwengu, ni sisi wanadamu. Alikuja kuchukua dhambi ya walimwengu, wanadamu wote duniani. Kwa hivyo kabla ya kufa alikuwa amespecialize na kondoo waliopotea wa wana wa Israeli, akitaka kuwaunganisha Wasamaria na Wayahudi lipatikane taifa la Israeli, yeye awe mfalme wao. Wakakataa. Mission namba 2, mtangulizi wake ambaye ni Eliya, Yohana Mbatizaji, anaeleza kwamba huyu, anawaambia wanafunzi wake, bado hajambatiza, amwambia huyu ndiye anayekuja kuichukua dhambi ya ulimwengu. Yohana 3:16, neno la Mungu sasa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu ni nini? Imani. Kila amwaminie kuna imani. Mungu analeta imani kupitia Yesu Kristo awe na uzima wa milele. Sasa Mungu alizungumza na Ibrahim baada ya Adam kuvunja sheria. Mungu akazungumza na Ibrahim akampa agano la kufanya taifa hapa duniani. Mungu akafanya agano na nyumba ya Isaka, nyumba ya Yakobo, akafanyika kuwa taifa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli katika agano la kale lote. Agano la kale lote Mungu anazungumza na nyumba ya Yakobo, anazungumza juu ya habari ya dini, juu ya habari ya amri, juu ya habari ya sheria, juu ya habari ya hukumu, ili kufanyika wawe taifa. Ndiyo maana anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, anasema sikiliza e Israel. Musa anatoka pale amebeba mbao mbili zenye amri 10 kwa ajili ya wana wa Israel wafanyike kuwa taifa la Mungu, watawale watu wengine duniani wote wawe na tabia za wale wana wa Israel. Kama leo Uingereza ilipoivunja dola ya Kiislamu na kuivunja dola ya Kikristo Orthodox katika Crimea War na katika World War I, ina maana Uingereza imeichukua hii dunia yote. Kwa hivyo watu wote wanaishi chini ya amri na miongozo kutoka Uingereza. Tunaishi chini ya dini ya Uingereza ambayo inaitwa dini ya secularism.
Kwa hivyo Mungu alizungumza na Ibrahim kupitia hili taifa la Israel. Kwa hivyo agano lote, amri 10 zote ni kwa ajili ya nyumba ya Yakobo, ili nyumba ya Yakobo ieneze amri hizi duniani kote. Mfalme Sulemani, unaona watu wengi walitoka duniani kuja kujifunza hekima kwa Mfalme Sulemani, akiwemo yule malkia wa Sheba. Kwa hivyo Mungu anazungumza na nyumba ya Yakobo, anazungumza na makabila 12 ya wana wa Israeli. Baada ya Daudi na Sulemani wamekataa, anawaletea Myuda Yesu Kristo, chipukizi la Yahudi, chipukizi la Daudi, ili warudi tena kufanyika kuwa taifa, ili Yesu akalie kiti cha enzi cha Daudi cha baba yake, aimiliki nyumba ya Yakobo. Mpendwa, ndivyo maandiko yanavyozungumza katika Injili ya Luka. Wakamkataa sasa. Kwa hivyo Mungu inabidi afanye agano na ulimwengu mzima kupitia mwanadamu anaitwa Yesu Kristo. Lakini Mungu hawezi kuzungumza na watu wa mataifa, watu wa mataifa. Sikiliza vizuri maana ya Mungu kupenda ulimwengu. Nini maana ya yeye kuichukua dhambi ya ulimwengu? Sikiliza vizuri. Manake hapa ndipo mnapochanganya kati ya neema na sheria. Tufate nini? Huu ni wakati wa neema au wakati wa sheria? Sikiliza vizuri hapa. Mungu Baba anaeleza hapa kwamba huyu Yesu sasa hawezi, Mungu hawezi tena, sorry, Mungu hawezi tena kuzungumza na watu wa mataifa, watu ambao sio kabila 12 la wana wa Israeli, kwa sababu hawa watu wana dhambi ya asili. Wana dhambi ya asili. Hawawezi kuunganishwa na Mungu wakati wamezaliwa na Adam na Hawa direct, wana ile laana ya Edeni. Hawa hawawezi kumtambua Mungu. Ndio sababu ya Yesu kulaaniwa, kufa katika kifo cha msalaba, atundikwae amelaaniwa. Kwa sababu gani? Dunia hii ina laana, lazima papatikane kikomboleo cha ile laana. Lazima apatikane mtu wa kuikomboa ile laana. Lazima kafara ya ile dhambi ya Eden iliyofanywa na Adam na Hawa, inayowasababisha wanawake kuzaa kwa uchungu na wanaume kulaaniwa, ardhi kulaaniwa, na mambo yote yanayohusu uadui baina ya wanadamu, Mungu anataka kuufuta. Yohana Mbatizaji anasema kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu hakufa kwa sababu ya zile amri za Musa pale. Kwa sababu zile amri za Musa ni Mungu anazungumza. Sikiliza, Israeli, anazungumza na Waisraeli wanaokwenda kufanyika kuwa taifa. Ndio nini? Sinai. Sasa Mungu anataka kuanza kuzungumza na watu wote duniani. First point, kama Ibrahim alipewa nafasi ya hii nyumba ya Yakobo baada ya kujaribiwa kuchinja mtoto. Kwa hivyo Yesu ni yule mtoto aliyechinjwa na Ibrahim kwa ajili ya mataifa. Mtu yoyote ambaye atokani na taifa makabila 12 ya wana wa Israeli, manake ana dhambi ile ya Adam na Hawa. Kuna kuuana, kuna ugomvi, kuna faraka, kuna chuki, kuna mateso makubwa, kwa sababu hawana rehema, hawana baraka, hawana baraka ya Mungu, hawana upendo wa Mungu. Hawajasamehewa ile dhambi ya pale Eden, ile laana ya Mungu amemwambia nitakulaani wewe na mwanamke na kizazi chako, utakuwa unapondana wewe na Ibilisi, nyoka na uzao wake, mwanamke na uzao wake. Ile laana pale Mungu aliyoiachilia pale haijasamehewa, ni ilisamehewa Ibrahim kupitia kondoo yule ambaye alikuwa ni mbadala wa kuchinja mtoto. Lakini Yesu hafi kwa sababu ya zile amri zilizoshuka Sinai. Never, hicho kitu hakipo wapendwa. Hapa ndipo watu wanapochanganya grace hapa, neema hapa na sheria. So, kuna dhambi mbili. Kuna dhambi ya Edeni na kuna dhambi ya Wayahudi, wana watoto 12 wa Israeli, Kuivunja sheria ya Mungu iliyokuwa inawafanya wao kuwa taifa. Kwa hivyo Yesu Kristo, wapendwa, anataka kufanywa kuwa mtoto wa Ibrahim, kufanywa kuwa ile kondoo kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu alisimama kama Ibrahim hapa duniani kumtoa mwanaye wa pekee ili awe ni kafara, alafu kila atakayeitambua hii kafara afanyike kuwa taifa, arithi ahadi ya Ibrahimu. Wagalatia 3:29, ikiwa mmekuwa wa Kristo, mmekuwa wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim. Wagalatia 3:29. Ikiwa mmekuwa wa Kristo, yoyote anayekubali damu ya Yesu Kristo anafanyika kuwa uzao wa Ibrahim. Huwezi kufanyika kuwa mwana wa Mungu kabla hujafanyika kuwa uzao wa Ibrahim. Haiwezekani. Huwezi kufanyika kuwa mwana wa Mungu kabla hujawa uzao wa Ibrahim. Kwa hiyo unakuwa uzao wa Ibrahim kwa kukubali damu ya Yesu msalabani. That is the first step kuelekea katika ufalme wa Mungu. Damu ya Yesu inakufanya kuwa mwana wa Ibrahim ili ukarithi ahadi ya baba yako ya kuimiliki nchi. Wapole, wanyenyekevu watairithi nchi katika kitabu cha Zaburi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu Kristo akatundikwa msalabani, akafanywa kondoo kama vile Ibrahimu alivyofanya mtoto wake, alivyopewa kondoo kwa mbadala wa mtoto. Kwa hiyo Yesu ni kondoo aichukuae dhambi ya watu wote wa mataifa ambao sio kizazi cha Yakobo. Kwa hiyo kifo cha Yesu msalabani, kifo cha Yesu msalabani si kwa ajili ya amri zilizoshuka kwa Musa. Msichanganye hivyo vitu, wapendwa wana wa Mungu. Tuko kwenye maisha mazito sana, usipoelewa hapa, yani ndio mwanzo wa kupigwa chapa na kudanganywa. Hii ndio first step ya kuelewa kifo cha Yesu msalabani. Wazungu wamekiongopea mno mavyo yenu ya Biblia haya. Kuna uongo mkubwa sana huko kwenye hizi syllabus za Bible colleges. Sasa hii ni roho ya Elia inazungumza na wewe, anafunuliwa na Mungu, sio chuo cha Biblia. Unazungumza na roho, mpendwa. Kwa hiyo pointi yangu nasimama hapa kwa sababu ndipo pana msingi mkubwa sana kwamba Yesu Kristo kaichukua dhambi ya watu wa mataifa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Ndio maana hata wale wanafunzi wake 12, yani walikuwa watoshi, Yesu akamtokea Saint Paul, anaitwa Apostle of the Gentiles. Kwa hiyo ikawepo habari ya kuzungumza. Ukiangalia katika nyaraka za Paul, iko namna anavyozungumza na makabila 12 ya wana wa Israeli na iko namna anavyozungumza na watu wa mataifa. Message ni mbili tofauti. Kwa hivyo baada ya Yesu kufa akafufuka. Yesu akafa, akauawa, akasulubiwa, akazikwa, akafufuka. Baada ya kufufuka Yesu Kristo akawatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, akizungumza nao wanafunzi wake habari za ufalme wa Mungu. Akuzungumza nao habari za imani. Hakuzungumza nao habari za kifo chake msalabani. Hakuzungumza nao habari za Kalvari. Hakuzungumza nao habari za damu yake. Alizungumza nao juu ya mwendelezo wa mpango wa Mungu kupitia wana wa Ibrahim lipatikane taifa la Mungu hapa duniani, ili hizi amri 10 ziweze kufanya kazi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6, mstari wa 3. Yesu akizungumza na wanafunzi wake juu ya habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo sasa, taski aliyoiacha kwa wanafunzi wake akiwemo Paul aliyemtokea, ikawepo kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kwenda kuhubiri ufalme wa Mungu. Hii ni kwa nyumba ya Yakobo. Hii ni kwa Waisraeli. Hii ni kwa nyumba ya Yakobo. Nyumba ya Yakobo waendelee kuusaka ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ukiangalia ile hotuba aliyoitoa Petro pale hekaluni baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, manake hawa watu walikuwa wameshaonekana kwamba wanataka Petro akalie kiti cha enzi cha Daudi. Kwa hiyo wakaanza kufungwa kwa sababu wanataka kuipindua serikali. Wakakimbia, wakaenea duniani kote, wanafunzi wa Yesu akiwemo na Paul, wakitafutwa kila kona, kwa sababu ile miujiza walioifanya waliona hawa watu wanaweza kuwafukuza pale Warumi pamoja na Wayahudi waliomuua Kristo wakati wowote. Na kazi yao kubwa ikawa ni kuthibitisha kwamba yule Yesu ndiye Kristo, Yesu ni Kristo. Kwa hiyo hii ndio imani. Kwa hivyo waendelee kwenye nyumba ya Yakobo kufundisha kwamba pamoja kwamba kafa kafufuka, tuendelee kuusaka ufalme wa Mungu. Sisi wanafunzi wake lazima tuhakikishe tunakalia kiti cha enzi cha Daudi na tuweze kuyamiliki na kuyahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Ndivyo ahadi ilivyokuwa kwa Bwana wao. Yesu anawaambia nyinyi mtakuwa pamoja na mimi mkiyahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo waliendelea kutaka kuipindua serikali ya Warumi. Yaani hiyo ndio lugha ya haraka haraka. Kwa hivyo wanafunzi wake 12 wale thenashara waliendelea kufanya mipango ya kutafuta nguvu ya namna ya Roho Mtakatifu ya kuweza kuikalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndio maana walitafutwa na ndio maana wote walikamatwa wakauawa. Lakini jambo jingine ni kufundisha mambo ya Yesu. Kufundisha mambo ya Yesu. Haya ni kwa watu wa mataifa. Mambo ya Yesu. Haya ni watu wa mataifa. Haya ni kufundisha watu wa mataifa. Hii mambo ya Yesu ni kufundisha watu wa mataifa, watu ambao hawatokani na kabila 12 za wana wa Israeli. Wao wanatakiwa wafundishwe kwanza mambo ya Yesu, kwamba kuna kitu kinaitwa damu ya Yesu ambacho kinakufanya wewe uzaliwe kuwa mwana wa Ibrahim. Mtu wa mataifa hajui hicho kitu. Hicho kitu kilikuwa kimeandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli atakapokuja, makabila 12 ya wana wa Israeli, ili aje akalie kiti cha enzi cha Daudi baba yao. Kwa hivyo Yesu anaondoka duniani, ameacha dini moja, dini ya Kiyahudi. Na anawaelekeza wana wa Israeli makabila 12 ambao wamekubali kwamba yeye ndio Yesu, yeye ndio Kristo, waendelee kuusaka ufalme wa Mungu mpaka kifo chao. Wote wakanyongwa, kina Petro kichwa chini miguu juu. Paul mwaka 68 akanyongwa na mfalme Nero. Asoma Matendo ya Mitume, misukosuko yote walioipata popote walipokwenda. Kwa hivyo imani sasa, imani ikawa Yesu ndiye Kristo, kwa sababu kusema Yesu ndiyo Kristo ni kukiri kwamba yule mwanadamu ndiye alitakiwa kuwa mfalme wa Wayahudi, wamemkataa, lakini baada ya hapo kafa, kafufuka, na damu yake imechukua asili ya dhambi ya binadamu yoyote duniani anayetaka upendo wa Mungu wa Ibrahim. Mungu wa Ibrahim. Haleluya. Nadhani unanipata hapo mpendwa. Hapa ndipo palipo na mtego wa wazungu hapa. Hawataki wa Afrika tuelewe hiki kitu. Paul kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume Akiwa Rumi, yuko Rumi huko kwa watu wa mataifa, Rumi, Italy ya leo. Na kule of course Wayahudi walikuwa wameenea duniani, walikuwa waishi tu Israel pale, Wayahudi walikuwa wameenea sehemu mbalimbali. Lakini alikuwa anakutana na Wayahudi, ana meseji yao kwamba tutafute ufalme wa Mungu. Yesu Kristo ameshakuja, kwa hivyo sisi wanafunzi wake lazima kati yetu sisi lazima mmoja akalie kiti cha Daudi, akalie kiti cha Yesu ambaye wamemnyonga pale. Tuendelee kufanya mpango. Wote waliendelea kutaka kuipindua serikali ya Pilato, serikali ya Caesar, kuwaondosha Warumi kwenye nyumba ya Yakobo. Waliendelea na huo mpango, ndio mpango uliokuwa unaendelea. Sasa huyu ambaye ni Apostle of the Gentiles, ambaye ametokewa na Yesu Kristo kwa ajili ya watu wa mataifa, watu ambao sio kabila 12 za wana wa Israeli. Akiwa kule Rumi anasema akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimuendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kule alikuwa anakutana na Wayahudi, anahubiri habari za ufalme wa Mungu kwa ujasiri mwingi na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo, mambo ya ufalme wa Mungu kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Kwa hivyo alifanya kazi mbili. Kwanza ufalme wa Mungu hii kwa wana wa Israeli, kwa makabila 12, turudi tukakalie kiti cha Bwana wetu Yesu Kristo mpaka kipatikane. Miaka 300 hali ilikuwa mbaya kwa Warumi, ndio wakatengeneza Nicaea Conference, wakaua nguvu ya Ukristo kwa kuanzisha Roman Catholic. Ile nguvu ilikuwa kubwa mno. Waliupindua ulimwengu wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Yaani na pale wasingefanya mpango mwaka wa 300 baadaye, yani walikuwa wanachukua ile nchi. Lakini mwaka wa 70 ili kuondoa kabisa dini ya Kiyahudi, ili kuiondoa dini ya Kiyahudi, ili hii imani ya Kristo ikose pa kukaa, Mfalme Nero akavunja na hekalu. Lile hekalu la pili la Solomoni limevunjwa toka mwaka wa 70 AD mpaka leo alipo. Maana ya kuvunja lile hekalu, manake walikuwa wanataka kwamba hii imani ya Kristo iendelee kuhang, ikae haina msingi, haina pa kukaa. Kwa hivyo mwaka wa 70 Nero akalipasua lile hekalu, manake Ukristo ukabaki hauna msingi mpaka leo duniani. Ukristo haujajengwa kwenye misingi ya dini mpaka leo. Wewe ni Mkristo huko hivyo. Hiyo kazi imefanywa mwaka wa 325 na Nicaea Conference, kuanzisha Roman Catholic, kuchanganya Roman upagani pamoja na imani ya Kristo. Wakatengeneza ndoa ya upagani ndani ya imani ya Kristo. Kwa hiyo likapatikana taifa la uongo linaitwa Byzantine Empire. Byzantine Empire kutoka katika Roman Empire, yani mwaka wa 325. Wakawadanganya Wakristo kwamba lile ndio taifa lenu la makabila 12 ya wana wa Israeli, lakini ukawa ni Ukristo wa upagani, wala hawafati sheria wala amri za Mungu. Kwa hiyo ndipo Ukristo ulivyokufa hapo hapo. Wakawalazimisha Orthodox Christian, kukawepo na watu ambao wanaitwa Orthodox Arians ambao walikataa hichi kitu. Ndio mwaka wa 1000 AD kukatokea inaitwa Great Schism of Church. Orthodox Christian wakakataa kuendelea kuabudu masanamu baada ya kupata nguvu. Ndipo wakahamia wapi? Kule Antiochia, wakakimbilia kule kwa Paul, Uturuki huko ambako walikuja kujenga ile Hagia Sophia pale, ambao unaona ni mgogoro mkubwa kati ya Waislamu na Wakristo juu ya Uturuki, Constantinople wakati huo. Hagia Sophia. Hapa pana historia na yenyewe nyingi hapo ya kueleza. Kwa hivyo Ukristo hausimami bila dini. Walipovunja ili hekalu, walikuwa wameua Ukristo dunia. Hauna mahala pa kukaa ili kurithi ahadi ya Ibrahim. Ikiwa nyinyi mmekuwa wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi wa ahadi ya Ibrahim baba yetu. Kwa hiyo watu wote wa mataifa sasa, kila anayesema Yesu ni Kristo, kazi yake ni kuisaka Ahadi ya Ibrahim ya kutengeneza taifa la Mungu pale ambapo amri 10 zitasimama pale.